Mimi nitachukua labda nusu ya dakika ama nitakuwa mfupi sana. Asante sana Your Excellency President wetu. Najua unafanya kazi ngumu, na nilikuwa naangalia labda zile miaka zangu za zamani ningelijaribu, lakini singelifikia kiwango chako uko na sisi hapa. Nataka kuleta rambirambi zangu personally na familia yangu, kwa ajili familia yangu ni kama ya huyu mzee amelala, familia ya wamama, na najua vile wajane mnafikiria na vile mko na mawazo mengi kwa kumpoteza mzee. Nyinyi ndio mmefanya mzee afikishe miaka 85. Nyinyi wajane. Wale wazee wenzangu ambao wana mama mmoja hawajui, lakini mimi najua kama si nyinyi mzee angelifikisha hizo miaka. Kwa ajili mama mkubwa kila saa yuko kwa rekodi ya mzee, kule walitoka, pahali wamefika. Huyu mama mdogo yeye ndiye alikuwa naye daktari wa mzee usiku. Najua ni saa ngapi mzee anataka dawa na mzee ni kitu gani angelipendelea kula leo. Wenzangu wazee ambao wana mama mmoja hawajui. Nikisema kwa ufupi, Inspector General ni rafiki yangu sana. Ndio kwa sababu niko hapa kwa niaba ya wafanyikazi wa Kenya. Kila wakati kuna mgomo, kuna shida, ukimpigia simu anachukua haraka. Juzi tulikuwa kwa sherehe huko sehemu za Tana River, nikamwambia nimepata fursa ya kuwaona ma Inspector Generals wetu wote wa polisi kuanzia kwa the first Commissioner of Police Bwana Hinga mpaka kufikia kwa wewe. Na nilianza na kampani moja ina deal na mambo ya communication, ilikuwa inaitwa East African Post and Telecommunication Corporation. Nilifundishwa kama telephone technician. Kazi yangu ni simu. Ni wakubwa wachache sana ambao saa zote unaweza kuchukua simu mpigie na achukue. Kila wakati anaona kama huyu mtu ananipigia simu atakuniomba ama hatoshei cheo changu na hafai kunipigia. Kubwa wachache sana. Na wewe pia na mkubwa yako Murkomen na Head of Public Service, na naweza kumention wachache katika serikali yetu ya sasa ambao hata ukipiga simu saa 6 ya usiku atachukua. Na ndio kazi yetu, na hiyo ndio nidhamu mzuri mzee alikufundisha. Na pia tusisahau mambo ya mchungaji alisema, mambo ya imani. Ni lazima tushikilie imani, imani kwa serikali yetu, imani kwa kila kitu. Nilipromise nitakuwa kwa ufupi. Nataka kumalizia nikiwaambia hivi kama mzee. Mazishi ama kifo ndio kinaleta watu pamoja. Wale waliokuwa wazima wakati wa marehemu Tom Mboya, Kenya yote ilikuja pamoja. Wakati marehemu JM Kariuki alipokufa, Kenya yote ilikuja pamoja. Wakati tulipoteza wakubwa wetu wote, Kenya yote ilikuja pamoja. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba mazishi ndio huleta watu pamoja, familia pamoja. Kenyans, let us remain united. We have an able president, an ability ya kutuserve. Akiangalia nyuma tuone, ndiye azidi kuwa na nguvu za kuserve sisi. I thank you.
Umesahau kuambia watu uko na bibi ngapi wewe? Huyu ako na more than two, huyu mzee.
Lakini rafiki yangu, asante. Nataka kuita wa mwisho kwa sababu ya Excellency, as you have seen, we value our elders, we value our leaders. Not in our tradition and culture to disrespect the dead. Huwa tunaombea na tunawaheshimu, and you can be haunted for disrespecting the elders who have rested. Kwa hivyo ni ya muhimu tukikaa kama jamii, very important to know that anybody who himself makes any utterances, don't take it as a community. Sisi tuko na heshima kwa Wakenya wote na kila kabila tunaheshimiana. That must never be taken out of context. That what Kiunjuri said offended Kenyans, it is Kikuyus who said it. Kwa hivyo heshima tuko naye Bwana Atandi, umejionea hiyo heshima kuja hapa, ndio ukirudi nyumbani waambie watu wa kwenu ulikuwa kwa mazishi ya mzee ambaye alikuwa mzee kuliko baba Raila Odinga kidogo, na ukaona heshima. Na ukirudi nyumbani uambie hawa watu yote walihuzunika. Not only you. You know we have a different way of expressing ourselves. Sisi kama jamii ya Wakikuyu wale wako hapa, we are mixed up here, tuko kabila wengi. Lakini wale Wakikuyu wako hapa, I can assure you. Wakati nilifika hapa waliuliza, mzee alipumzika aje? What really happened? Those were the stories everywhere in the market, in the streets. God rest Mzee Raila Odinga in peace. Kwa hivyo kuja utuzungumzie na uende na hiyo ushuhuda wetu.
Thank you, Mheshimiwa, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and all the other protocols observed, the clergy that who is helping us in this service, the family of my friend, my brother, our Inspector General of Police, Douglas, and my fellow leaders and all the mourners, good afternoon. Bwana asifiwe. My name is Samuel Atandi. I'm the Member of Parliament for Alego Usonga, Siaya County, also the chairman of the Budget Committee of the National Assembly. I am happy, Your Excellency, that in your midst, and the women rep for this county is a member of my committee and who has worked very hard for the people of Laikipia. Your Excellency, I was not prepared to make any speech here, but I want to thank God that I got the opportunity and to record that.